Mtazamaji wa Kili TV, leo tuko ndani ya Marangu na kubwa zaidi kilichofanya tuje Marangu ni kwa ajili ya kuweza kuiangalia historia ya Marangu, kwa nini pakaitwa Marangu, makabila gani ambayo ni maarufu ndani ya Marangu na mengine mengi. Kwa hiyo tuko Marangu, ongozana nasi hadi mwisho alafu uweze kujua mengi kuhusiana na Marangu, lakini pia na Wachaga ambao wanapatikana ndani ya Marangu. Tuko na mzee wetu hapa, yeye ni Mchaga na si vibaya kwa siku ya leo akatupatia historia kidogo ya Marangu na vitu vingine ambavyo tutakwenda kuvijua kutoka kwake. Mimi ni Joshua Mkeramweni, lakini niko na mwenzangu hapa Almachus Boniface Kanyasi kama ambavyo unavyomtazama kwa hivi sasa, kuhakikisha kwamba tunaipata historia yote ya Marangu kwa siku ya leo. Moja kwa moja tuanze kuzungumza na mzee wetu hapa aweze kutuambia kidogo Marangu ilikuwaje, na tuko na wazee wengine wengi tu ambao hapa watachangia. Kikubwa ni kwamba endelea kufuatilia, kutazama Kili TV online, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Habari ya kwako mzee wangu?
Safi mzee.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Gaudens Mela au kwa jina maarufu kijiweni hapa kwangu naitwa Ndeshingio.
Ndio. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Sawa. Marangu, kwa nini pakaitwaga Marangu?
Marangu bana, ilikuwa ni wazee wetu wa Kipare walikuja huku wanataka kutunyang'anya mashamba yetu, tukawachania nguo. Sasa tulivyochania nguo, Kichaga tunaitwa warandwe, yaani kwamba wachanie nguo, lakini wakafafanua wakasema Marangu, yaani kwamba wachanie kabisa hizo nguo. Kwa hiyo bana Wapare wakatuita si wa Marangu, wa Morangu. Na wale tukasema wakija kwetu tuwapasue, yani kwamba Wapare tuwapasue, ndio tukawaita Wapare, Kichaga wapige.
Ukifika hapa Marangu ni chakula gani ambacho watu wa Marangu wanakipendelea sana?
Tuna kiumbo, unafahamu kiumbo wewe?
Hapana.
Kiumbo bana, tunachemsha maharage yetu, alafu yakiiva tu tunaweka ndizi, watoto wanakula, hata siku mbili tatu wanakula. Hatuna haja ya kuongeza ongeza chakula kingine.
Okay. Sasa vijana wa Marangu walipokuwa wanataka ama wakitaka kuoa, ni taratibu zipi ambazo kijana inabidi azifate ili aweze kuoa akiwa hapa Marangu?
Sasa akiwa hapa nyumbani, kabla ya kumlete mke wako wewe au mchumba wako, tunataka tumjue, lakini tunataka kutuambia kwa nini tunakuchagulia mke. Tulikuwa tunafuata mila na desturi, sawa eh? Yaani kwamba hapa uoe na yule mwingine hatumtaki. Wa vijana wakaja wakakataa, akasema kwamba mambo ya kuchagulia mke hatutaki.
Hawataki.
Tukaambia hapana, huku kizaa watoto wataishi.
Kwa hiyo unataka kusema hata wewe ukuaji kwako ilikuwa ni kuchaguliwa mke?
Kweli nichaguliwa mke, lakini sikupenda.
Au kufurahishwa na ile hali?
Sikufurahishwa.
Kwa nini?
Bana, huyo mke ananichagulia baba alikuwa ametembea naye au alikuwa anamjua? Sasa baba anakuambia mchukue yule mke, alafu pengine utakuta na mimba na ushamlala, utajua kwamba baba alikuwa ashatembea pale.
Okay, wakati wa misiba, msiba ukitokea, watu wa Marangu enzi hizo walikuwa na utaratibu gani kwamba msiba umeshatokea mpaka kwenye maziko kulikuwa na kitu gani kinafanyika?
Kipindi kile msiba umetokea, tualiki watu kwenda kutusaidia msiba wala nini. Tunaamka asubuhi saa 11, tulikuwa tuna makaburi hapa, tunabeba tunapeleka kanseli, na kanseli ilikuwa ni halmashauri Moshi mjini. Tunaenda mpaka kule kwa kubeba kupitia njia ya Kilema. Tunachukua miti miwili tunabeba kwenye shuka na msiba wetu tunaenda kuzika kule, tunarudi.
Okay, hapa Marangu inasadikika wasomi wengi ambao wapo hapa Moshi wanatokea sana hapa Marangu.
Wasomi
Wasomi sana, watu ambao wamesoma.
kwa kweli ni wazee walivyokuwa wamejikangamaa kutaka watoto wao waende shule, na walivyokuwa wanataka waende shule wanaomba wakopeshane, na walikuwa wanawekeana riba kwa kutana na kalabasu za Kensiu.
Na ndio mpaka kupata mashamba nini kila kitu. Hatukununua kwa pesa keshi. Tulipata kwa Kalabasu ambayo ni rishiti ya Kensiu.
87.5 Kili FM.
Present.